Biashara na miradi mingi ni wahanga, ni kama nchi imetoka kwenye vita. Sasa watu wanasahau haraka, na ujue kwamba kuna waliokufa. Kama wewe umepona ni kwa neema ya Mungu. Na huyu mwanamke mume wake alikufa, lakini yeye alipona na watoto. Ikawa ni neema ya Mungu kwamba sasa mume wangu amekufa. Na alienda akamwambia Elisha, sasa mume wangu amekufa, lakini watoto wangu wanataka kuuzwa, nimebakia na madeni. Ujue kuna waliokufa, lakini wewe umebakia na life crisis, una financial crisis, una economic crisis. Lazima ujue na ukubali kwamba tulipita mahali fulani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, how to deal with, namna gani ya kutoka kwenye mahali ulipo kibiblia ni jambo moja tu, una kitu gani nyumbani? Kuna kitu kilichosalia kwenye maisha ya kwako. Yani havijafa vyote. Kuna kitu kilichosalia. Pengine una property fulani, na Waswahili wanasema kimfaacho mtu chake. Sasa lazima uangalie ni kitu gani. Yule mama alikuwa amebakia na chupa kidogo ya mafuta, tena ni mafuta ya marhamu yaliyobakia baada ya mazishi ya mume wake. Ndicho kilichokuwa nyumbani, na alipona kwa kile alichokuwa nacho nyumbani, kidogo, nusu ya chupa ya mafuta. Nakwambia hata kama ulikuwa una mtaji wa bilioni 1 na sasa hivi una shilingi 500,000, hiyo 500,000 inaweza kukuinua tena na ukalipa madeni. Ni miongoni mwa wachungaji ambao nakuambia ukweli kwamba kilicho kidogo kilichosalia ndicho kinachoweza kukutoa mahali ulipo. Na una maproperty mengine yanakugharimu tu, alafu wewe mwenyewe unabakia una mahangaiko. Kimfaacho mtu chake. Kwa hiyo unaweza ukasell, unaweza ukawekeza, unaweza ukatumia ule uwezo. Kitu kikubwa ni kujitafuta. Ni kitu gani ulichosaziwa? Ni kitu gani ulichonacho mkononi? Hata kama hauna property, pengine una brain, pengine una mawazo, pengine una nafasi. Inawezekana hauna vyote, lakini una Mungu. Hakuna mtu ambaye anakosa, angalau una Mungu. Hujakosa vyote, una kitu ambacho unacho katika maisha yako. Kile ninachoweza kukushauri asubuhi ya leo kama mchungaji, angalia kile kitu ambacho umesalia, kilichosalia ndicho kinachoweza kukutoa. Achana na uenda wazimu unaokusababishia kichaa, kuanzia anayekuombea mpaka na wewe unaoombewa, wote mnaonekana kama machizi. Nakwambia kwamba atakuombea benki wafute deni na anayekudai afe. Huo ni uchawi na uenda wazimu. Tena tu ni uchawi wa kichaa, wala sio uchawi wa kistaarabu. Huwezi kusaulisha deni la benki. Huwezi kusaulisha au kuua mtu anayekudai, muombee mauti. Hapana. Kile ulichonacho, na mimi nasimama hapa kukwambia kile ulichonacho Mungu atakibariki, alafu utalipa, utainuliwa tena kiuchumi. Kuna mahali ambako Mungu anakupeleka. Na hiyo economic stress iliyopo duniani ni kubwa sana kulingana na mahali ambako dunia imepitia. Sasa wewe sio kisiwa, ni ulikuwepo duniani. Kwa siku Marekani watu walikuwa wanazikwa, makaburi yanachimbwa mpaka makaburi 200,000, 300,000, 500,000, siku nyingine milioni. Marekani nchi iliyoendelea wakati wa COVID-19 na nchi nyingine nyingi za Ulaya. Sasa unafikiri kwamba wewe ni kisiwa? Wengine wamekufa. Kama wamekufa, wewe umebakia na madhara kwenye maisha yako. Sasa wengi wanajilaumu tu, sijui niliingia ingiaje kwenye madeni. Kila mtu kutana naye, mchungaji, nina madeni, sijui niliingia ingiaje. Acha nikuambie COVID-19. Yaani hujui, mimi acha nikujulishe kwamba ni COVID-19 imeleta matatizo makubwa duniani na hauko peke yako. Uko watu wenye madeni ni wengi, lakini how to deal with ni ile nayokuambia, angalia angalau uwezo kidogo uliobakia nao kwenye maisha yako. Na ninajua upo, hakuna mtu aliyeko hapa wala anayesikia sauti hii ambaye yuko empty, hana kitu. Hata Musa alipiga kelele, wanawake wanalia, watoto wanalia, wanaume wanalia, Musa analia kwenye bahari ya Shamu. Mungu akamwambia Musa, una kitu gani mkononi? Akamwambia fimbo. Akamwambia nyosha juu ya bahari, nayo itagawanyika. Katika jeshi la watu, wanajeshi wapiganaji na magari ya chuma 600, Na bahari ya Shamu na fimbo ya Musa ni kifo na usingizi. Kilichokuwa dhaifu kabisa ni fimbo ya Musa, lakini hiyo fimbo ya Musa iligawanya bahari na kiburi cha maji kagawanyika, halafu na majeshi ya Farao na magari 600 yakafa, lakini kwa fimbo ya Musa. Kile kidogo ulichonacho kitagawanya bahari na utavuka. Wachache wanaosema amina katika kuvuka waseme haleluya. Pigie Bwana makofi mengi.